Kula nyasi. Zipora. Si ulisema huwezi toa mtoto wangu niende kwenye naenda? Ona sasa unakula nyasi. Ona venye watu wanakuangalia. Kumbe hiyo ndo kazi yako yenye wewe unafanya. Sasa utatoa mtoto wangu, utatoa ndo uache kukula nyasi. Daktari kwanza muongezee kukula nyasi.
Kwani binadamu kula nyasi?
Kumbe pia alikuwa na venye alikuwa anasema hivyo, kumbe anaweza kula nyasi hivi.
Unajua alinitusi. Sasa hii kwanza ni punishment yangu. Punishment ya mtoto bado.
Bunda na watoto wangapi wamepotea kwa sababu ya madam?
Ni wengi?
Unapata tu leo unasikia tu mama anapiga nduru ati mtoto wake hapatikani. Kesi yake inaenda mbele.
Peke yangu. Kumbe hiyo ni kazi ya huyo mama.
Si yako peke yako. Sio itajulikani. Anajulikana lakini sio unajua kumshika pia ni ngumu. Si umesikia kuna connection na gava? Inakuwa tu ngumu. Lakini kama amepatikana inafaa hivi. Hadi sana kula manyasi, tebu ona.
To sell our own baby, unauza mtoto wetu. Are you even serious?
Hello hello guys, manze, welcome to Msafiree Show guys. Kama kawaida mnajua kenye tunafanya, unajua kenye tunafanya guys. So guys, mkiniona bwana niko na Golda. Golda pia ameamua wacha leo akuja na daktari. At least kama Zipora hata sikia mambo yake venye atamwambia, anaweza mfanyia ile kitu manze. Kwaje?
Siko sawa.
Uko sawa?
Leo nimekuja na machungu mingi sana kwa huyu mama.
Habari za Nimeona mmeniita, nini mmeniitia?
Nzuri. Huyu ndiye amekuita.
Mbona umeniita tena?
Kuletea daktari, si uliniambia uko na connection mingi sana.
Wewe bado unanitafuta kumbe.
Tena unyamaze, tena unyamaze.
Ako wapi daktari?
Tutaona connections zako zitafika wapi. Si ulikataa kunipea mtoto wangu.
Mtoto hautapata.
Tutaona leo kama utaweza
Nilishakwambia toa akili kwa maneno ya mtoto. Mtoto huwezi
kuletea daktari, daktari ndio huyu hapa. Ndio huyu mwenye alichukua mtoto wangu.
Huyu ndio daktari. Hata sitaki kuongea. Huyu ndio daktari.
Dada.
Oho. Hata huyu ndio
Dada.
Huyu ndio daktari.
Ndio daktari.
Sitaki kuongea. Sasa huyu atanifanya nini?
Tutaona Tutaona kama utaweza kutoa mtoto wangu.
Wapi? Ati huyu ndio daktari. Huyu Siwezi toa mtoto, sitoi. Nilikuwa Wewe una penye utanipeleka, nyamaza.
Dada jiheshimu. Dada jiheshimu.
Kwanza nyamaza. Hakuna mahali utanipeleka, chenye utanifanyia ni nini?
Dada
Sasa wewe pia ni daktari ukijiona.
Dada jiheshimu.
Wewe ni daktari. Huyu ni daktari mgani huyu?
Daktari nimemtoa mbali, ni daktari mzuri.
Umemtoa wapi
Tutaona kenye atakufanyia sasa.
Hata nakushangaa. Au sasa wewe unaweza niweza? Na huyu daktari huyu
Tutakuweza, tutafanya hizo miguu zako ushinde kutembea na ukule nyasi.
Nitakutandika pamoja na huyu daktari. Huyu wewe na umejitokeza penye ulikuwa. Ai, wacha kunifanyia mazina umbwe.
Utaleta mtoto ama utaleta?
Hapana, Mtoto sileti.
Eh?
Siwezi leta mtoto.
Eh.
Siwezi leta mtoto kabisa.
Eh.
Wewe na siku ingine unigome sana, unasikia?
Tena wewe mama utatoa mtoto wangu.
Hapana. Wewe pamoja na huyu daktari kujeni muende.
Cheki, msianze kupigana. Hebu kuwa na heshima.
Hapana. Huyu kutoka hapa.
Heshima mama
Wacheni kunitafuta ovyo ovyo kwa mambo zenye hazifai.
Kutulia kwanza.
Siwezi toa mtoto, siwezi toa mtoto.
Wangu.
Siwezi toa mtoto.
Unachukuaje mtoto wenye hata si wako?
Nilikwambia kwanza huyo wako bado natafuta wengine. Bado natafuta.
Utatoa mtoto wangu, mtoto hujamzaa, mtoto unapatiaje? Unapeana unachukuaje pesa?
Wakati ulikuwa unataka maisha mazuri, ulikuwa unajua unataka maisha mazuri
Unaingiaje kwa maisha yangu? Unaingiaje kwa marriage yangu?
Waliniletea mtoto juu nilitaka maisha mazuri, ndio sababu nilichukua mtoto.
Dada jiheshimu.
Wacha kuniambia nijiheshimu. Umetoka wapi na huyu? Umetoka wapi na huyu? Wacha kuniambia nijiheshimu. Wewe pia toka hapa.
Wacha kupigana.
Tokeni penye niko.
Ni mama mwenye anaiba watoi huyu. Usimuone jua uchungu ya mwana kweli maji unajua wewe. Wewe mwangalie. Huyu inafaa chomwe. Huyu inafaa chomwe.
Usimpige.
Huyu inafaa chomwe huyu. Unafaa chomwe wewe. Mwangalie, mwangalie.
Mtoi, wewe unajua uchungu wa mtoi wewe.
Unajua nini?
Unajua kuzaa. Hiyo hainihusu, hainihusu.
Wewe, tunamjua. Huyo mama anatafutwa.
Hautapata.
Inafaa chome, tunataka haki yetu.
Uchomwe, uchomwe. Nendeni
Huyu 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 ndiye anatoa watoto huyu.
Endeni
Mwangalie, mwangalie. Watoto wakipotea ni wote. Wewe tunataka
Wewe nawachukua, wewe nawachukua.
Mnamjua?
Tunamjua.
Anajifanya anafanyia serikali, afanyi serikali. Tunataka mtoto.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Watoto wewe, leta mtoto.
Hebu ngoja Hebu ngoja niwaulize, mnamjua huyu?
Leta mtoto wewe.
Jina yake ni?
Huyu.
Anaitwa Sipora huyu.
Mm?
Sijui anaitwa Sibora ama nani?
Sibora, Sibora nani?
Wewe si yao anaitwa Sibora huyu.
Si ndio?
Eh, ni bora.
Wewe wacha nitapata
Wewe mwangalie. Kazi yako ni kuiba tu watoto hapa.
Hakuna Hii Kenya ni yetu.
Msifadhaike.
Kuiba tu watoto hapa.
Mimi sitaki kujua story. Mimi nataka tu unitolee mtoto wangu.
Mtoto wako
Kama ni biashara yako.
Ni biashara.
Mimi nataka unitolee mtoto wangu leo.
Uko na pesa yangu. Umebeba pesa yangu?
Daktari ndio huyo hapa. Ndio huyo hapa.
Uko na pesa yangu?
Mtoto, toa mtoto.
Hakuna, hakuna.
Huyu akule nyazi, akule nyazi huyu.
Hakuna kula nyazi. Siwezi kula nyazi.
Toa mtoto kama utakula nyazi huyu. Kula
Unajua tukipigana
Hapana.
Toa mtoto wetu.
Tukipigana hatuwezi pata solution. Na mimi sitaki ufanyiwe kitu mbaya, si ndio?
Kitu mbaya nani atanifanyia? Kitu mbaya nani atanifanyia?
Atajilaumu. Atajilaumu.
Nitajilaumu nini? Wacha kuongea hapa, nitajilaumu.
Mtoto ama ukule nyasi.
Hakuna.
Utakula nyasi Utakula nyasi wewe.
Siwezi kula. Mtoto najua penye yako na siwezi toa.
Haya basi.
Nyasi siwezi kula. Mtoto najua penye yako.
Kama la sivyo utakula nyasi. Utakula nyasi.
Mtoto.
Wachaneni na yeye. Wachaneni na yeye.
Haiwezekani nini?
Wachaneni na yeye.
Wewe unasema haiwezekani. Rudisha mtoto, rudisha. Utaikula by force.
Nyasi siwezi kula.
Utaikula kwa mtoto ama ukule nyasi by force.
Tutaona.
Utaikula kwa mtoto eh.
Na huyu ati ndio daktari wenyu. Mtajua mjui.
Wachaneni na yeye.
Daktari, fanya mambo.
Wachaneni na yeye.
Daktari, fanya mambo.
Fanya mambo.
Wachaneni na yeye.
Daktari, fanya mambo.
Wachaneni na yeye.
Jaribu kuniongelesha.
Mtoto wangu utaregesha leo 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 nimekuletea daktari, mtoto wangu utaregesha.
Usiniulize mtoto mimi. Hakuna, haiwezekani. Ati daktari. Oh, kwa hivyo mtaona sasa.
Naomba msiende mbali. Maana kitu chenye mnaenda kujionea hapa. Chenye mnaenda kujionea hapa.
Nini toka hapa?
Mtoto! Mtoto! Wewe, acha kutuletea hizi wewe jamani. Haujui mchungu wa mwana wewe.
Toa Mtoto,
Toa mtoto. Toa mtoto, utatoa mtoto wewe.
Toi mtoto.
Utatoa.
Sasa madhe.
Ndio.
So huyu anafanya hiyo ndio biashara wanga anafanya.
Eh. Nani amjui?
Nani amjui?
Na mbona azishikwe?
Si anasema anafanyia serikali. Serikali inamjua kila mtu. Kila mtu anamjua. Hakuna amjui jamii.
Safiri. Wacha nichukue kioo yangu nifanye maneno. Nipe dakika 5.
Enda ufanye, enda ufanye.
Mtoto unakuwa unapenda hapa, kumbe wewe ni mwizi wa mtoto. Utatoa, utatoa jameni, utatoa mtoto, utatoa.
Kwa hivyo hiyo ndio shughuli yenu hapa. Ngojeni muone nikitoa mtoto. Ngojeni muone.
Lazima.
Ngojeni muone. Wewe na unigome kunitafuta tafuta na madaktari wewe. Unigome kabisa.
Ulisema uko na connection, tutaona connection yako itafika wapi leo.
Niko na connection kila mahali, kila
Hiyo connection yako itakoma mwenzangu.
Haiwezi koma.
Itakoma kabisa.
Haiwezi
Leo tu. Itakoma wewe.
2 hours later.
Hello hello guys manze, welcome to Msafiree Show guys. Kama kawa kama kawaida, mnajua kenyewe tunafaa, mnajua kenyewe tunafanya guys manze. So guys, pia mkiniona bana, niko na gold hapa hivi. So si tulienda kutembea manze kidogo, tulikuwa na Zipora na daktari hapo hivyo. So daktari akatuambia tuende tu mahali si tu chill, kazi yake akianza kufanya kazi atatuita. So ametuambia mtu ameanza kukula nyasi, sijui kama ni ukweli ama ni uongo. Hivyo ndio
Ni ukweli kabisa. Leo niko na raha sana. Daktari alinipigia simu akaniambia zile mambo tuliongea, mtu ameshaanza kukula nyasi tayari. Leo niko na raha.
So unasikiaje?
Niko salama sana. Ndio nataka tuende tukamuone.
Alright, so guys, stay tuned manze. Make sure umesubscribe, like, comment and share the video. Wacha tuone kama ni ukweli ama iko namna gani. Acha tuone. Niaje bro?
Poa poa poa.
Kuna mtu nasikia anakula nyasi hapa.
Nimesikia nakula nyasi, nimepita hapa nakula nyasi. Hey, mbaya mbovu.
Wewe umemwona?
Nimemwona. Ya, tena namjua.
Unamjua?
Namjua.
Anaitwa nani?
Anaitwa Zipora.
Anaitwa Zipora.
Ya.
Aje bro?
Poa.
Fiti?
Kabisa.
Kuna mtu nasikia anakula nyasi hapa.
Manze kuna moroko wako hapo hivi manze.
Ule ako huko?
Ndio huyo manze amejizesha tabia fulani ya kunini watoi. Sasa kuna mmoja ameteka kimemramba kia naye. Sasa anakula nyasi mbaya.
Hiyo ndio inakuwa kazi yake.
Hiyo ndo kazi yake manze. Lakini sasa unajua au kuna ile connection fulani ya magava inakuwa yeye hizifanyiwa shit hata akiingia stage. Sasa inakuwa yeye anakuja tu anachukuliwa anatoka tu. Sasa saizi amepata na daktari fulani manze amemfanyia ile kitu. Ni manyasi tu manze.
Bunda na watoto wangapi wamepotea kwa sababu ya madam?
Ni wengi?
Unapata tu leo unasikia tu mama anapiga nduru ati mtoto wake hapatikani. Kesi yake inaenda mbele.
Peke yangu.
Si
Hiyo ni kazi ya huyo mama.
Sio itajulikani. Anajulikana lakini sasa unajua kumshika pia ni ngumu. Si umesikia kuna connection na gava? Inakuwa tu ngumu. Lakini kama amepatikana inafaa hivi. Hadi sana kula manyasi, tebu ona.
Bana ameteseka huku nje.
Unajua sasa alichukua mtoto wa huyu huyu, yeye akaona juu serikali nini, akaona waje atafute daktari.
Daktari Inafaa hivyo lakini.
inafaa hivyo.
Hiyo ndio njia best inaweza.
Hadi manyasi anafaa kufika hii area yote ikuwe flat.
Huku.
Zipora. Ona sasa unakula nyasi. Ulisema uko na connection. Zipora. We mama.
Ona anakula nyasi. Zipora. Si ulisema huwezi toa mtoto wangu niende kwenye naenda? Ona sasa unakula nyasi. Ona venye watu wanakuangalia. Kumbe hiyo ndo kazi yako yenye wewe unafanya. Sasa utatoa mtoto wangu, utatoa ndo uache kukula nyasi. Daktari kwanza muongezee kukula nyasi.
Nyinyi mnajionea tu.
Tumeshangaa sana. Tumeshangaa.
Kwani binadamu kula nyasi?
Kumbe pia alikuwa na venye alikuwa anasema hivyo, kumbe anaweza kula nyasi hivi.
Ruhusa nimgeuze kuku. Nipeni ruhusa nimgeuze kuku.
Mgeuze kuku na ndege.
Mnipe ruhusa.
Acha hiyo kwanza ya nyasi kwanza.
Anafaa kule manyasi kabisa.
Eh?
Anafaa kule manyasi kabisa.
Anakuwa kuna tabia mbaya.
Tabia mbaya, amezoea. Amezoea tu vibaya. Udhani ni watoto wangapi amepotea juu madamu mmoja huyu. Kijiji wote analia tu shida. Amekuwa kutoka tu na watoto anaenda
na venye alikuwa anajifanya tu na kifua, hakuna mahali unaweza mpeleka. Si ulisema hata daktari wangu si daktari, si ndio? Si ulisema nimekuitia mwanamke? Ona sasa unakula nyasi. Kumbe kazi yako ni kuchukua watoto wa watu tu wadogo. Hujua hata watu venye wanakaa na watoto wao. Wewe hata sijui ni mama wa aina gani kabisa.
Nimemhurumia tu. Naweza geuza hii kuku saizi. Nigeuze hii kuku.
Akule hizi nyasi zote hadi amalize.
Nigeuze hii kuku.
Acha kule nyasi. Sasa huku hakuna polisi huku wanaweza mshika.
Hata akishikwa ataachiliwa.
Akishikwa ataachiliwa.
Si gava ndo kila kitu. So mpeleke kwa gava na gava ndo yeye. Si ataachiliwa tu bado. Inafaa tu msa mshughulikia afike manyasi yote vizuri.
Hadi atoe watoto. Kule tu nyasi.
Kila kitu. Unasema tu ulipea bwanangu pesa. Sasa hizo pesa ona kwenye saizi iko, unakula manyasi tu. Na utakula manyasi na utakula kila kitu.
Sasa akipatanga watoto kwa njia pia anateka tu.
Bora tu anachukua tu, hata yeye ajali tu. Ajali hadi.
Hata kule vizuri anawaleta tu masitu, nasikia kujeni hivi, sikia tu ameenda kwa ameendanga.
Daktari si msamee, labda atabadilika.
Unajua alinitusi. Sasa hii kwanza ni punishment yangu. Punishment ya mtoto bado. Nataka afyeke hii yote.
Mpaka amue kurudisha mtoto.
Sasa hivi hawezi ongea. Akili yake ni mbaya.
Unaweza mrudisha kidogo tuongee na yeye, ama najua wewe ndio umefanya hii.
Mimi kama atatoa mtoto wangu, nitaongea na daktari amregesha amtoe mtoto wangu. Mimi niko na shida na mtoto wangu.
Watoto wote.
Watoto wote.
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 Amechukua.
Na akipelekanga akiuza mjuangi mbali anapeleka?
Nani tu anadisappear tu mtoto.
Ja serikali inafaa kutuambia after tumeenda huko, lakini unajua sasa kufika kwa gava. Story inaisha tu hapo. Si unajua kuna connection huko. Story inaisha mbele juu. Kisa jumnani yako hapa tushughulikie manzi.
Daktari atupe suluhisho.
Tutarudi kwao na isike na wazazi wao.
Daktari, sasa next una plan kufanya nini?
Hii ni step ya kwanza. Step ya pili bado. Bado mnaenda kuona mengi. Mengi yanakuja. Tulizeni boli.
Huwezi msamehe?
Atupeleke kwa mtoto wangu kwenye ameweka au watoto, atupeleke hivyo hivyo, akikula manyasi ndo atasamehewa.